Sabuni. Hayo ndio majina yangu. Mke wangu naye atataja yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Nabonyemu Eto, ndio jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mume wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mkuu wa jimbo ametoka kusema, ni kweli vile ambavyo amesema ni kwamba mimi tangu jana tariki 23 nimechaguliwa kuwa mkuu wa jimbo la Free Methodist Church Tanzania hapa katika jimbo la Nyarugusu. Na kwa leo inakuwa ni kujitambulisha kwa kanisa lote ili tuseme moja mbili tatu kwa ajili ya kazi za Mungu.
Amena.
Kitu cha kwanza ambacho nitaenda kusema ni kusema ya kwamba hakuna anayeweza vyote, na ikiwa hakuna anayeweza vyote, kuna vifaa vya kanisa ambavyo tumeachiwa. Tuna kifaa cha kwanza ni hiki, ni Biblia.
Amen.
Katika hiki kifaa cha kwanza muko vifaa vingine viwili ambavyo vinatoka ndani ya Biblia. Hapa tuna kitabu cha maongozi cha kanisa letu. Hapa tuna sheria za ndani za kanisa letu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kunichagua ili nitumike kazi zake. Huduma hii tuifanye kwa pamoja. Nashukuru Mungu sana. Nashukuru pia uongozi wa kanisa la Free Methodist Church la Tanzania, jimbo Nyarugusu kwa upekee kuniteua ili niongoze taifa la Mungu ama kanisa la Mungu. Pia mimi siye siretanda wa kwanza katika jimbo hili la Nyarugusu. Kuna wasiretanda wengine ambao wamepita mbele zangu. Kwa hiyo kama mnavyojua, kanisa letu la Kimethodiste Huru, mfumo wetu ni mabadiliko. Kukiwa mabadiliko, sio kusema ya kwamba tumekosea ama tumefanya dhambi. Mabadiliko ni sherti yawe kwa ngazi za kanisa letu. Hiyo ni asili ya kanisa letu, kwa sababu linajenga juu ya utakaso. Neno lingine ambayo naweza kusema ya kwamba tangu nimehudumia katika kanisa hili la Kimethodiste tangu utoto wangu, sijaonaka mkuu wa jimbo anarudi mara pili kuwa mkuu wa jimbo katika jimbo moja. Labda aame aende kuwa mkuu wa jimbo katika baraza lingine. Hilo nimewahi kulishuhudia kwa sababu hata askofu, hakuna askofu ambaye anaweza kuongoza kanisa moja mara pili. Akistaafu anakuwa mstaafu, ama akiwa suretana anakuwa mstaafu, anakuwa mstaafu. Labda yule mkuu wa section ni yule ambaye anabadilishwa badilishwa, lakini kwa ngazi ile sijawahi kuona katika huduma hiyo. Na lingine naweza kusema ya kwamba kanisa letu wale mareverend wote wanakaaka ni wagombea wa kiti cha suretanda. Tena wale wa reverend wote ni wagombea wa kiti cha uaskofu. Kanisa letu linakubaliana na haya. Wakati tutakuwa tukiona mambo kama haya, tuelewe na tuzingatie, kwa sababu tusiwe kama vile Wageni. Vifaa vingine ambavyo ninavyo ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa katika shamba lake. Wale ni vifaa ambavyo vitaenda kunisaidia pamoja na Wakristo wote ambao walikuwa katika jimbo hili la Nyarugusu. Ni vifaa vyangu ambavyo vitaenda kunisaidia katika kazi hii, katika huduma ya Mungu. Kwa neno hilo, mwenye kuwa karibu asome katika kitabu cha Ufunuo ama asome Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 hadi 10. Niliposoma hapa inasema ya kwamba tutawale bila ubaguzi, tusiwe watu wa kubaguana, kwa sababu wale ambao watakaoenda kutajwa hapa, wale wote ni walengwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja asome mwenye kuwa tayari. Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 9 anaishia kwa 10.
Tunasoma mstari wa 9 sura ya 7. Baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi, mwana kondoo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kutusaidia ya kwamba ubaguzi haupo, kabila zote zina haki ya kwenda mbinguni. Neno la yenye kufuata milango yote ni wazi, kama vile mchungaji alivyosema, alivyoweka milango wazi kwake kwa kila mmoja kuingia ili aje kuleta msaada. Na mimi milango ni wazi kwangu, yeyote atakayekuja, awe mchungaji, awe Mkristo, awe mtu wa kawaida, mtoto kwa mtu mzima, nawakaribisha katika huduma hii ya jimbo. Wakati unapokuja uingie kama unavyoingia katika nyumba yako, na ukinikuta hata njiani uniulize kile ambacho unachokihitaji ili upate suluhisho. Kwa hiyo milango ni wazi kwa kila umoja. Pia wachungaji wenzangu, mapastori pamoja na wahubiri wa mahali na ngazi zingine zote, wakati tutakapopata chakula, sisi wote tuwe tunachangia pamoja. Hakuna chakula cha mkuu wa jimbo. Vyakula vyote ni vyetu sisi wote wa Kristo ambao wameitwa na Yesu. Yesu asifiwe.
Amena.
Naweza kula hata na mtoto, usishangae nikuta mtoto ako anakula na mimi naanza kula. Usiseme ya kwamba siretanda nakula na mtoto, sivyo? Sisi wote katika Kristo tuko mtu mmoja. Hapa ni angalisho kwa protokoli, kwa sababu ni protokoli inaenda kutenganisha, kusema ya kwamba hivi ni vya siretanda, hakuna mtu wa kugusa. Sivyo? Vyakula vyote ni vyetu sisi walioitwa na Yesu Kristo. Tuishi katika wokovu, katika upendo, kwa umoja na tena tukiwa pamoja. Vitu vyote ambavyo vile wabebe wanasema vya maichi, achana navyo. Achana na vitu vya maichi. Yaani Wafaransa wanasema tabu. Wanaweka vitu vimoja kuwa ni kitu ambacho hakiwezi kikashikwe na mtu fulani.
Hivyo tuachane navyo, tumuone Yesu na kile ambacho Biblia inaenda kutushauri tuendelee na hicho. Kwa hiyo nawashukuru wote walioomba kwa ajili ya huduma hii. Tutaendelea kuomba pamoja sisi wote. Kazi ya Mungu haifungwe, itafungwa ni wakati ule Yesu Kristo atakapokuja kutoa kanisa. Kazi ya Mungu ni endelevu, kama vile Siretanda alisema, hajaacha nafunga kazi, kazi inaendelea. Na sisi sote tuambatane kwa pamoja ili siku moja tukaende kuingia katika ufalme wa Mungu, kuketi humo milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.